Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole
Juma Lokole na mama Latifa.
Na Mama Latifa, Mama Tifa.
Mama Tifa. Okay.
Ah, I see.
Ukisema Mama Latifa unaweza wasimjue watu wengine. Wanasema ah, huyu ni Mama Latifa. Wasema Mama Latifa jirani yetu yule, Mama Tifa au Mama T. Okay, hapo kidogo watu wasema ah, okay, mali ya Diamond. Ndio huyo mwenyewe.
Bwana Juma Lokole na Zari the Boss Lady bwana, sijui hawa watu hivi Juma Lokole anamkubali Zari au amkubali? Maana yuko mara mbili mbili.
Yaani kuna siku anaamka na mudi ya kumkubali, kuna siku anaamka na mudi ambao anampondea. Kuna siku nyingine anakuta sana anamsifia mwanamke mzuri, si unajua kuvaa, mwanamke ni nini. Mara siku nyingine tena anampondea vitu kama hivyo. Kwa maana yake yani yeye yupo nusu nusu. Anachokifanya siku hizi kwa Zari the Boss Lady mimi naona ni kama vile kuwafurahisha mashabiki zake ambao yani walionao nani Juma Lokole ambao ni timu Zari. Kwa wale followers wake akisema sasa hapa nisipomposti Zari watamaini, ngoja tu mara moja moja ndio namposti ili kubalance story.
Ili kubalance story.
Ya story ya.
Da.
Lakini kwa Tanasha naona siku hizi ndo mara kwa mara sana. Na Zari anaposti ili kubalance ya mambo ya story kidogo, wasimu attack. Mbona siku hizi umeshaacha kuposti? Si nini nini? Anakuwa anaposti mara moja moja, sio mbaya.
Okay. Sasa Juma Lokole bwana akaposti hapa video ambayo inamuonesha Zari the Boss Lady akiwa ndani kwake. Ndani kwake hapa ofisini kwake.
Kwake ofisini.
Sema kakipande ni kadogo sana, kwa hiyo Yuko ofisini au ndani kwake kidogo inaleta shida.
Kujua yuko sehemu gani? Okay.
Sababu sisi wataalamu wa mambo bwana, tupe picha tu tutajua uko wapi.
Tutajua uko sehemu gani. Hapa sasa atakuwa ofisini.
Bwana Zari kapata tatizo fulani yuko nyumbani kwake.
Unaweza kuangalia. Hiyo video.
Hebu tulete hiyo video tuangalie. Mbona hapa alikuwa kwake?
Au hiyo picha. Kwa maana tutakuwa tunajua ni sehemu gani. Sawa sawa.
Na hii hapa hivi ni kutokana kila siku anatupa mavideo tofauti tofauti, au sio? Na Juma Lokole hapa akaja akasema kwamba neno moja kwake Mama Latifa, Mama Tifa.
Mama Tifa.
Huyu hapa akasema kwamba ningesema anapenda kwamba ningesema anapenda hii trouser ila watu watanishambulia, mdomo wangu koma mimi.
Sasa ameshasema
kwamba ningesema anaipenda sana hii trouser basi watu wengi mara
Maana ashaiona sio mara moja.
Yes, sio mara moja, mara nyingi nyingi.
Okay.
Unajua zile, so ndio maana amesema kwamba ningesema anapenda sana huyu hii trouser basi watu wengi wangenishambulia.
Shambulia.
Kwa sababu kwamba huyu Mganda ashagoma kuzeeka kabisa mama la mama. Yaani ndio maana wadada wengi wanamuonea wivu. Anasema kwamba yani wivu kama wote na ana miakili mingi kama yote.
Na pesa nyingi kama zote.
Anasema kwamba Ashaboko kwenye app yake bwana.
Ya kujitengeneza. Watu wana mambo.
Akasema kwamba mna muhaho, kwa sababu kwamba nimecheka kwa sauti, kwa sababu kwamba kweli Michael Jackson.
Watu wanamwamini Mange Kimambi hatari sana.
Huyu hapa sawa kwamba wivu mbaya, kwa sababu kwamba Michael Jackson wa kujiedit Ashaboko huyo. Kwa sababu kwamba anasemaje? Ashakuwa bibi full sasa hivi. Mwingine anasema kwamba chibonge. Afa akakomea hivyo hivyo. Comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli baada ya huyo chibonge.
Kwa manake Chibonge manake Insta anaonekana mwembamba kama Mange anavyosema.
Huyu hapa anasema Shaboko, kwa sababu kwamba hasa wewe na kisura chako mbona Zari mzuri kuliko hata wewe na pua yako kichache. Na pua yako kichache. Na pua yako kichache mno. Sijui ana maana gani? Unasema kwamba mzee Kajambe huko labda mzuri kuliko mama yako. Amesema kwamba ila sio mimi jamani. Kwa sababu kwamba sio vizuri hivyo jamani kutukana wazazi. Kwa sababu kwamba mtukana yeye, acha kuingilia wazazi.
Okay, alimwambia mamako sio.
Eti labda ni mzuri kuliko eti mama yako.
Okay.
Huyu anasema kwamba acha matusi bwana, sio vizuri. Huyu hapa mwingine anasema kwamba sijakuuliza wewe. Mdangaji uliyekosa soko, mbwa wewe. Jamani, Acha.
Watu wa makasiriko hivi jamani. Issue ndogo sana watu wanataka kutoana meno. Unajua siku hizi
Unamwita bosi Chibonge.
Chibonge alafu aya, alafu wana makasiriko.
Timu yake tuko hapa. Huyu mwingine anasema kwamba haolewi na Mondi, yeye ni kizee.
Yeye anajuaje?
Sasa kwamba mbona muoaji pale hata hamna, anawazalisha tu na kuwatelekeza. Wanaolewa kina Tifa tu, japo ndo mama yao huyo anayemuita mzee, kwamba japo ndo mama yao huyo mnayemuita mzee.
ndo anayewapa muhaho.
Sijamuelewa hapo kwamba si anaolewa.
Mbona muoaji pale hata hamna? Yani Diamond sasa anawazalisha tu na kuwatelekeza. Wanalelewa kwamba wanalelewa kina Tiffah, kwamba wanalelewa kina Tiffah tu, japo ndo mama yao huyo ambaye mnamuita mzee ndo anayewapa muhaho.
Okay.
Sasa kwamba Tanzania ni oxygen.
Kwa bila Zari sisi hatuishi jamani, kweli?
Huyu mwingine sasa kwamba Commander in Chief kwa sasa kwamba umemzeesha dai wetu haraka sana, pumbavu zako.
Jamani, Zari hapa ana changamoto sana.
Sasa kwamba umepata muhaho, acha makasiriko. Kwa sasa kwamba kwa hiyo ulimtongozea wewe ukaweka wewe tukaweka wewe mbegu, wakazaliwa kina Tiffah na Nillan. Anasema kwamba kujifanya mnamjua sana na mnajua sana maisha ya watu wakati wenu, wakati ya kwenu anawashinda, sio poa.
Okay, mbidi mwache.
Kwamba unaposema Zari alimzesha Diamond, ulimtongozea wewe.
Ukamzalisha wewe.
Ukamzalisha wewe.
Okay. Kwa maana yake inabidi msijifanye mnamjua jua sana Zari the Boss Lady.
Unasema kwamba wewe mbona upo kila mahali aisee? Kwani Zari hukulipa? Mwambie akalishe chini uzee wake. Mondi will never marry her. Anasema anatumika tu for kiki, to pass time.
Watu wanakuambia Diamond ameshaanza kutengeneza kiki, mabomu ya kiki kwa ajili ya albamu yake. Kwa hiyo bado wanakuambia mtaona mengi. Kwani hapo Zari mshaona picha za Zari na Mondi? Mtaziona nyingi sana albamu ikaribia.
Huyu hapa anasema kwamba okay, baada ya kuzeeshwa na Zari alienda kwa kijana mwenzie. Vipi? Aling'ae? Majibu nayo mwenyewe.
Team Zari hao kwamba aliachana na Zari akaenda kwa Tanasha ambaye ni kijana mwenzie. Vipi? Alikuwa anapendeza kama hivyo jamani. Team Zari wanajikutaga hapo wenyewe ndo wanampendezeshaga Mondi.
Huyu akaja akasema kwamba not all relationship made to prosper. Ulisomea wapi wewe? Unasema kwamba ni mzuri lakini jamani eti kuna mwingine anasema kwamba sana. Kwa sababu kwamba filter imekuwa mingi. A balance kidogo bwana.
Imezidi.
Kwa sababu kwamba mbaya sura yenyewe kama ganda la ndizi. Kiukweli akubali uzee ndo mambo yote, awaachie kina Tiffah, hao ndo wanapaswa kuwa watoto.
Jamani. Kwa asijilembe hata kujilemba.
Kwa sababu kwamba the general commander in chief of army. Kwa sababu kwamba nikajua Kris Jenner bwana. Kumbe ni bi mzuri. Umgia sawa kwamba tunampenda sana shemu wetu. Kwa sababu kwamba tumsubiri afike kwanza ndio tukahakikisha kama mwili wake huu au kuna mwingine.
Umsubiri akishafika Bongo, maana kwa sauti za muamini. Da, hatari sana Zari na kazi.
Sasa kwamba akubali kama kuna kuzeeka, asishindane na vitoto. Enough is enough bwana.
Wakina nani sasa watoto? Wakina Paula.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.